Naam, habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, hujambo na karibu katika mwendelezo wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Yes, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani na matukio mbalimbali. Sasa leo tupo katika kiwanda cha burudani zaidi, kama ilivyo kawaida yetu tunaangazia mambo tofauti tofauti yanayohusu ulimwengu wa burudani, na leo tunajikita na lebo moja kubwa kabisa nchini Tanzania ambayo kwa namna moja ama nyingine imezidi kujizolea heshima na nguvu kubwa zaidi. Hapa nazungumzia Konde Music Worldwide ambayo iko chini ya Konde Boy Harmonize aka Elephant ama Tembo mwenyewe. Sasa mbali na kujizolea heshima kubwa katika masikio ya wadau wa muziki na wapenzi wa muziki ama wapenzi wa burudani nchini Tanzania na nje ya mipaka ya nchi husika, bado Konde Music Worldwide wamezidi kutanua mipaka na kupata heshima zaidi, si kwa watu tu, si kwa raia pekee, bali mpaka kwa serikali kwa ujumla. Na hii ni kutokana na kuwasilishwa vema ama kuwakilishwa vema kabisa na CEO wa kampuni hiyo ama mkurugenzi tuseme, bosi mwenyewe ambaye ndo number one artist ndani ya Konde Music Worldwide. Hapa namzungumzia Harmonize Rajabu mwenyewe ambaye kwa namna moja ama nyingine amepata recognition kubwa sana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tangu alipoanza harakati zake za kimuziki. Na bahati kubwa alionayo kijana huyu ni kwamba wanaomappreciate ama wanaomkubali si upande mmoja tu, si upande wa vijana peke yake, bali amezidi kuwa appreciated na hata watu wazima ambao kwa namna moja ama nyingine imekuwa sehemu kubwa sana ya mafanikio yake. Sasa bwana kavishwa heshima, taji la heshima rasmi kabisa. Tunajua kazi kubwa ya jeshi la polisi ni kulinda usalama wa raia na mali zake. Kwa Harmonize ni miongoni mwa raia ambao ni haki yao kulindwa na jeshi la polisi, ambao tunajua wanahakikisha raia anakuwa salama, lakini si raia peke yake bali mpaka mali zake. Hii imekuwa ni sehemu njema sana kwa upande wa Konde Music Worldwide ambao kwa namna moja amejizolea heshima kubwa. Mwanzoni nimekutanguliza kusema ama kuweka wazi kwamba huyu mtu bwana kwa sasa amezidi kujizolea umaarufu mkubwa sana, si katika upande wa vijana peke yake, bali mpaka wazee, watu ambao umri umeenda. Sasa kudhibitisha hilo, kuna bibi ambaye amesikika akitaka kumuona Harmonize kwa kuwa ndiye msanii anayemkubali zaidi yeye katika maisha yake hapa nchini Tanzania, na ameweka wazi kwamba miongoni mwa vitu ambavyo anavipenda zaidi kwa Harmonize ni kile kicheko chake cha mwanzo. Sasa kabla sijakuletea heshima nyingine ambayo ametunukiwa Harmonize, ngoja nikupitishe kwa huyu bibi na nikuambie zawadi aliyoahidi kuja nayo Januari Harmonize kwa mashabiki zake. Msikilize huyu bibi ndio utajua ni kwa namna gani Harmonize amekuwa na nafasi kubwa sana ama amekuwa na mchango mkubwa zaidi katika tasnia ya muziki nchini Tanzania.
Ameniua.
Tukoe kidogo.
Jeshi napenda sana, napenda sana. Natamani nimuone live lakini namtafuta.
Ukutana naye Konde Boy utamwambia nini hapo?
Hapa kuna boy, mimi nitamwambia tunakupenda jinsi unavyokohoa na kusema jeshi. Yaani ninapoleo na kuona live moyo wangu unafurahi. Yupo kwa Konde.
Na Konde Boy.
Konde Boy mimi anavyoingia tu, anavyocheka, anavyosema jeshi, mimi ameniua.
Tukoe kidogo.
Jeshi napenda sana, napenda sana. Natamani nimuone live lakini namtafuta.
Ukutana naye Konde Boy utamwambia nini hapo?
Hapa kuna boy, mimi nitamwambia tunakupenda jinsi unavyokohoa na kusema jeshi. Yaani ninapoleo na kuona live moyo wangu unafurahi. Yupo kwa
Hii ni habari ambayo kwa namna moja ama nyingine ni ya furaha sana kwa wale wafuasi na wadau wa Konde Music Worldwide kuona bibi mwenye umri wa miaka zaidi ya si chini ya 70 huyu anazungumza dhahiri kabisa, anazungumza wazi kwamba miongoni mwa wasanii ambao anawapenda ni Harmonize. Hii ni heshima kubwa sana katika mtaa, lakini pia ni heshima kubwa sana kwa kalia Yake ambayo ni Harmonize. Kiuhalisia kupendwa na watu ambao umri umeenda. Na kibaya zaidi ama kizuri zaidi ambacho amekizungumza huyu bwana bibi ni kwamba yeye yani pale mwanzoni tu ndo anamuua, anapokohoa afu na kusema jeshi, yani hapo bibi wa watu anakufa kabisa. So amejaribu kueleza hisia zake na amesema anatamani sana kuonana naye. Ana wish siku moja angeonana na Harmonize ili kwa namna moja ama nyingine aweze kukutana naye live. Na tunajua sasa hizi kuna kitu ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii ni juu ya promo ya album yake Harmonize ambayo ni High School. Sasa amewaomba radhi mashabiki zake huku akisema anaomba nafasi na anajua wapo ndani ya darasa na wanaendelea kujifunza kupitia High School huku wakiendelea kusikiliza album hiyo, lakini ana nyimbo nyingine ambayo anaiomba, anasema ana radha tofauti ambayo anaomba idondoshe ndani ya mwezi Januari, yani ndani ya mwezi huu wa kwanza. Anasema wimbo mmoja tu tafadhali. Kupitia Insta story yake Harmonize ameandika hivi: "Yes, I know you are in the class High School and you are listening. But I got another sound to drop this January. Only one song please." So hii ni kwa namna gani anaomba kupitia mashabiki zake kwamba anaomba aachie wimbo hata mmoja tu ndani ya Januari hii. Hii ni kutokana na uwazi kwamba yeye anahisi bado mashabiki zake bado wanaendelea kufurahia sound ama wanaendelea kufurahia darasa ambalo amelitoa ndani ya High School. Nikukumbushe tu kitu kimoja kwamba miongoni mwa albamu ambayo kipindi inatoka haikuwa na mapokezi makubwa tofauti na matarajio ilikuwa ni High School. Jambo ambalo wengine walisema oh, album mbovu, album imebuma na ishuka hiyo hapo. Lakini tangu alipoanza kutoa videos, of course hata mauzo na streaming za album inazidi kuongezeka. Tangu ametoa Outside, Outside ni miongoni mwa nyimbo yake ambayo imeenda sana kuliko hata kipindi ambacho ilikuwa na audio peke yake. Wengi wamependa nature video ilivyofanyika, ubunifu na utofauti aliokuja nao ndani ya video. So utoaji wake wa video ndio unaokuja kuongeza thamani zaidi ya album yake. Yanavyozidi kutoa videos ndivyo value ya album yake inazidi kuwa kubwa. So kitu ambacho ni hatuwezi kukificha na kiepukiki ni uwazi kabisa kwamba Harmonize saizi ameonyesha mabadiliko makubwa sana kwenye video zake, kwa sababu hata ukiangalia video ya huu wimbo mpya ambao ameiachia saizi inayoitwa Serious Love, nayo ni mahadhi yale yale ya Outside. Watoto wa mjini wanasema unyama mwingi. Yes, of course, miongoni mwa vitu ambavyo vimefanyika ndani ya hizi video mbili ni ubunifu, lakini pia na kufanya kitu cha tofauti. Heshima kubwa inarudi Konde Music Worldwide ambao kwa sasa ni miongoni mwa record labels zinazotuwakilisha vema sana taifa la Tanzania ndani na nje ya mipaka ya taifa husika. Wewe unasemaje? Kama kawaida, ulimwengu kwa comment ni sehemu yako sahihi kabisa. Mpaka muda na wakati mwingine unapokutana hapa hapa Hatua TV, usisahau kushare, kulike, lakini pia kusubscribe na kuturn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele, kwa sababu Hatua TV with you everywhere.